Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Januari 30 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kutoka siku hii ya leo. Ni kukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanahabari, lipo gazeti la Machinga Spoti, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Taifa Tanzania, gazeti la Majira, gazeti la Huru Ukweli Daima, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau hili ni gazeti la Nipashe, lakini pia lipo gazeti la Majira, gazeti la Machinga, pasipo kulisahau hili ni gazeti la Demokrasia sambamba na gazeti la Champion. Na moja kwa moja tuanze udukuzi wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti pendwa la michezo, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha kocha Profesa Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa kikosi cha timu ya FAR Rabat kutokea pale nchini Morocco, na aliwahi kuhudumu ndani ya kikosi cha Young Africa. Na habari hii inaandika Nabi amefika bei, azungumza na Mwanaspoti, amtaja na Baka, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na kumekuwepo na taarifa na tetesi ambazo zinamhusisha Henock Inonga Baka kuweza kuhitajika ndani ya kikosi cha FAR Rabat ambako huenda akajiunga katika dirisha kubwa la usajili. Na kumekuwepo na taarifa pia kumuhusisha Baka kutokea pale katika kikosi cha Young Africa, huenda naye akaweza kuhusishwa katika hilo dili ambalo Profesa Nasreddine Nabi ameweza kuliona na kuweza kufutiwa na vipaji vya hawa mabeki kutokea pale katika timu za Kariakoo, Simba na Yanga. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Azizi Ki Diarra mmoja na aga, Aziz Ki Diarra mmoja anaaga, ambako haya ni michuano ya AFCON ambako Mali itakipiga dhidi Burkina Faso majira saa 2 za usiku katika dimba la Kurbal, huku Morocco kuweza kukipiga dhidi ya Afrika Kusini majira saa 5 za usiku katika dimba la San Pedro. Na Mali na Burkina Faso zimekutana mara 6 toka mwaka 2004 ambapo Mali imeshinda mara 4, Burkina Faso imeshinda mara 1 na sare imeweza kutoka 1. Hii ni 16 bora ya michuano ya AFCON 2023-24. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika kombe la Azam Sports Federation Jumanne, Mtibwa kuweza kukipiga na Nyakagwe majira saa 10 kamili za jioni katika dimba la Manungu. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika Pacome Housing Vita leo, Pacome dhidi ya Housing Vita leo, Yanga dhidi ya Housing leo Jumanne saa 1 kamili za usiku katika dimba la Azam Complex. Huku habari nyingine ikiandika Msuva ajiweka malengo, huku Simba yaomba viwanja 6, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, kabla ya kuweza kuliaga, tuweze kuangalia taarifa ya mwisho katika gazeti hili ambako naambiwa klabu za Kiarabu zimewahi kung'oa mastaa muhimu wa Simba akiwemo Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama, linaandika gazeti la Mwanaspoti. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha ambayo inaonyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha timu ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia kuna habari picha ikionyesha dimba la Amani Complex, na habari hii inaandika Simba Sport Club waitwa Amaan Complex, Simba waitwa Amaan Complex. Uongozi wa uwanja wa Kiri kupokea ombi, wataka saa wajadiliane na TPL nayo yaahidi kuliweka, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika show ya Yanga yarejea FA leo katika ukurasa 22, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpasi auona Ubingwa AFCON kwa DR Congo, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa wa 6. Na nikilika kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikionyesha hao ni wachezaji wa kikosi cha Azam FC, na habari hii inaandika Mastaa Colombia wasubiri kuweza kuonyesha viwango vyao Azam FC. Mastaa wa Colombia wasubiri kuweza kuonyesha viwango vyao Azam FC. Na timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yatinga robo finali AFCON 2023, huku tusimpe lawama Mbwana Samatta, linaandika gazeti la Wamachinga Sport katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri wa michezo akiwa na jezi ya timu ya taifa ya Tanzania, na habari hii imeweza kuandikwa kikubwa zaidi ikiandika kwamba Tanzania Ivory Coast kushirikiana katika sekta ya michezo, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanahabari linaandika Kongo yatinga robo finali AFCON 2023, huku Barnaba Meja Kunda Kontawa kuamua show ya nguvu kwa wanavyuo, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 9. Na nikilika kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Enock Inonga Baka, wengi hupenda kumuita Varane, beki kutoka pale katika kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo. Na habari hii inaandika Enock Inonga Baka tengeneza rekodi AFCON. Beki kisiki wa Simba Enock Inonga Baka ametengeneza rekodi yake kwenye fainali za AFCON kwa kuwa mchezaji wa kwanza anayecheza ligi kuu bara kufuzu robo fainali ya michuano hiyo. Yanga kuwakosa mastaa 7 leo mechi dhidi ya Housing FC, linaandika gazeti la Dira Mtanzania. Lakini pia habari nyingine ambako naandika Yanga ambao ndio mabingwa watetezi wa leo wanashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Housing ya Njombe kwenye mchezo kombe la shirikisho Azam Sports Federation utakaopigwa katika uwanja Chamazi jijini Dar es Salaam, na watu wachezaji 7 wanaweza kukosekana. Ni hatua ya 64 bora, linaandika gazeti la Dira Mtanzania. Housing FC watamba kuweza kuifunga Dar es Salaam Young Africa leo hii, linaandika gazeti la Dira Mtanzania. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha mastaa ambao wamesha kuhudumu ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia yupo Faisal Salum, Vitoto Baleke pamoja na Pacome Zouzoua. Na habari hii inaandika wacha inyeshe sasa, wacha inyeshe sasa, baada ya simu kuita bakaongea, baada ya simu kuita bakaongea. Inonga aweka rekodi yake katika michuano ya AFCON, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo katika ukurasa 9. Gazeti la Spoti Uelekeo linaandika bata la Mponza Rashford Man U, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo katika ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mkononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni mchezaji, hawa ni wachezaji wa kikosi cha timu ya Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inaandika kombe la Azam Sports Federation Yanga dimbani leo hii kuweza kuipiga dhidi ya Housing FC majira ya saa 1 kamili katika dimba la Chamazi Complex, huku Nabi hatarini bado ashinikiza usajili wa Inonga, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 14. Gazeti la Taifa Tanzania linaandika Mwakinyo asifia ubora wa makocha wake, huku habari nyingine ikiandika ugaibuni Liverpool Man U zinasonga mbele kombe la FA, huku habari nyingine ikaandika Mashujaa FC waweke rekodi ligi kuu Tanzania bara, Rayvanny achagui watu sahihi wa kuweza kufanya naye remix, linaandika gazeti la Taifa Tanzania. Habari nyingine katika gazeti hili linaandika malkia wa urembo asakwa kwa tuhuma za kuweza ulanguzi wa dawa za kulevya, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Na habari hii inaandika Rais Samia awatia nguvu wachezaji wa Stars watua nchini salama, serikali ya waahidi makubwa, huku Yanga dhidi ya Housing FC dimbani leo. Azam Sports Federation linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Kongo. Namuona hapa Inoki Nonga Baka, mchezaji kutoka pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na timu ya taifa ya Kongo. Na habari hii inaandika Simba Yanga mzigoni mapema ligi kuu Tanzania bara, na Guinea DR vita nyingine AFCON, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima. Serikali yaipamba Taifa Stars, huku Tembo Warriors mguu sawa kombe la dunia, na Pazi haikamatiki, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha au kionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya Simba, na habari hii inaandika Simba Yanga waanza na viporo, Simba Yanga waanza na viporo, huku Yanga yaanza kutetea taji la Azam Sports Federation, na Rais Samia ipongeza Taifa Stars, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 22. Ratiba ya AFCON leo hii ambako leo Jumanne tarehe 30 ya Januari 2024 Mali kuweza kukipiga dhidi ya Burkina Faso saa 2 za usiku, huku Morocco kuweza kupiga dhidi ya Afrika Kusini majira ya saa 5 kamili za usiku, linaandika gazeti la Habari Leo. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha au kiwaonyesha jinsi ambavyo mradi wa National Housing unaendelea. Lakini pia habari hii inaandika utekaji wa tikisa ziara ya Makonda, utekaji wa tikisa katika ziara ya Makonda, madai yaibuka katika mkutano yake kwenye mikoa Simiyu, Shinyanga na Singida. Makonda waita makamanda wa polisi waeleze kisa na mkasa, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Gazeti la Mwananchi linaandika sukari yauzwa kama bangi mitaani, sukari yauzwa kama bangi mitaani, huku ACT yajipanga kuweza kushinda majimbo Pemba. Na habari nyingine inaandika mwendo umeanza wa vinara kidato cha 4. Na habari nyingine inaandika mradi wa mabilioni ya NHC ya ung'arisha mitaa ya Kariakoo. Na habari nyingine inakiandika wananchi wahoji ahadi za Askofu Gwajima Kawe, wananchi wahoji ahadi za Askofu Gwajima Kawe, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Mwanajeshi mstaafu aua mke mkwe auawa. Mwanajeshi mstaafu aua mke na mkwe naye auawa, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 12. Na mswada wa uchaguzi kujadiliwa bungeni iongezekwe wiki, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe kuna siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mdude Chadema, na habari hii inaandika Mdude azuiwa mpakani, Mdude azuiwa mpakani mikononi mwa polisi DIC, asema hahusiki sababu bado ni kitendawili, inaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa pili. Gazeti la Nipashe linaandika wafanyabiashara waliotekwa ndugu wajipanga kuweza kumwona Rais Samia. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Bawacha yamtaka kina Mdee wazuiwe kuendelea na ubunge, huku Simba Sport Club waita Amaan Complex, Simba Sport Club waitwa Amaan Complex, linaandika katika gazeti la 22 wa ukurasa wa gazeti hilo. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika anayetumikia mochari asimulia kizungumkuti cha majukumu yake, huku aua mke mama mkwe na wananchi nao wamliza. Aliyeporwa milioni 19 na polisi RPC wabishana mbele ya Paul Makonda, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Klopp ni baba wa jiji zima Jones, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira ya Mtanzania kutoka siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha huyu ni waziri wa nyumba na maendeleo, lakini pia ni waziri wa ardhi. Na habari hii inaandika NHC Wabia wasaini mkataba ya bilioni 271 ni katika utekelezaji wa sera ya ubia wa maono ya Dr. Rais Samia kuongeza ushirikishwaji sekta binafsi katika kuelekeza miradi ya maendeleo. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika Waziri Kairuki atoa maagizo mazito kwa TANAPA katika akimwapisha Kamishna Kuji. Huku habari nyingine inaandika mawaziri wa nishati Tanzania Zambia wajadili ujenzi wa bomba jipya la mafuta. Huku habari nyingine ikiandika Rais Samia kuanza ziara ya Mwanza leo kugawa boti kwa wavuvi. Katika ukurasa 9 ndiko pako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga kuna siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia inamuona hapa Waziri wa Ardhi, na habari hii inaandika Samia kupeleka kicheko kwa wavuvi wa kanda ya Ziwa, huku atarajia kufanya ziara ya kikazi mkoani Mwanza leo hii. Atagawa boti 55 zitazoguswa wavuvi wa Mwanza, Mara, Geita, Simiyu pamoja na Kagera. NHC yasaini mikataba kuweza kuendeleza magorofa 22, waiga mikataba 17 wa bia wa sekta binafsi kwa lengo la kuweza kuendeleza majengo yake mbalimbali. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wataalamu waanza majadiliano ujenzi wa bomba la jipya la mafuta, na Paul Makonda achongea EWURA gharama za simu za maji Simiyu kwa Aweso, linaandika gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia kunguruma Mwanza leo. Rais Samia kunguruma Mwanza leo, huku RC Makalla kuongeza wananchi mapongezi ya Rais Samia Mwanza, ahutubia kugawa boti kwa uvuvi Mwanza, Geita, Mara pamoja na Simiyu, huku simu ya Makonda kuweka kikangoni EWURA, simu ya Makonda kuweka kikangoni EWURA, awasiliana na waziri wa Aweso watatu kero ya maji, gharama za maji mkoa wa Simiyu. TARURA watuma wataalamu mjenzi wa daraja la kudumu mto Nyali huko Nzumbo. Lakini pia Dr. Biteko bomba jipya la mafuta kuwanufaisha wananchi mikoa ya kusini, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, linaandika maelekezo ya Samia yaza matunda. Maelekezo ya Samia yazaa matunda ni yale yakataka kushirikiana na sekta binafsi mkataba wa miradi ya ubia wenye thamani ya shilingi bilioni 271 wasaini siri ya mafanikio yatajwa katika ukurasa 4 ya gazeti hili, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mawaziri Tanzania Zambia wajadili bomba la mafuta, huku ACT wataka nauri daraja la Nyerere zisitishwe, na macho masikio kwa mswada ya uchaguzi. Huku habari nyingine inaandika CCM yataka watendaji wasishinde maofisini, huku madaktari bingwa hospitali ya Temeke wawafikia wagonjwa 557 Buza, na Rais Biden ashinikizwa kuweza kuchukua hatua dhidi ya Irani. Wema kuwazawadia Rais Samia mkufu wa dhahabu, linaandika katika gazeti la Majira katika ukurasa 22. Nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni kiongozi mmoja katika serikali ya awamu hii ya sita, na habari hii inaandika bilioni 271 kumunogesha mandhari ya Kariakoo, bilioni 271 kunogesha mandhari ya Kariakoo, huku serikali kuhifadhi mafunzo akili bandia anga za juu. Tanzania kunufaika na mradi wa euro bilioni 5 Afrika. Uzito wa miswada waongeza muda mkutano wa bunge, huku mradi wa bilioni 7.5 kwa ajili ya 3200 Mbeya. Katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika Samia kugawa zana za uvivu Mwanza leo huu, na Kairuki atoa maagizo TANAPA kuweza kukuza utalii, na CRDB yazidi namba kulipa mtandao wote. CRDB yazindua namba Kulipia mtandao wote, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 22. Na Makonda kuwasilisha ripoti ya utendaji, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe kama hujasubscribe fanya hivyo basi moja kwa moja kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel yetu. Asante na nikutakia siku njema na kazi njema.